Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Wema Sepetu pamoja na Wema Sepetu mwenyewe. Mama Wema bwana ameweza kufanya interview, na katika ile interview bwana ameweza kufunguka kwamba Wema Sepetu bwana mwaka huu anatarajia kuanza ujenzi wa nyumba yake ya kwanza. Sasa komenti za waja wanasema kwamba Mama Wema Sepetu hakutakiwa kusema hizi taarifa mitandaoni. Hakutakiwa kusema haya mambo, mipango ya Wema Sepetu mitandaoni, kwa sababu wachawi ni wengi sana siku hizi. Wachawi ni wengi mno. Unaweza ukawa unasema jambo kwa wema tu, unaweza ukawa unasema jambo pasipo kujali kwamba watu watasema nini, watu watasema nini, lakini kumbe watu wakachukizwa na lile jambo. Watu hawataki mtu fulani aendelee. Kwa hiyo ukashangaa hujengi bado pesa yako unaenda kumwagilia moyo. Sasa nitakusomea comment hizo za watu na tumsikize kwanza hapa Mama Wema Sepetu alichokisema.
Anataka kujenga. Mimi binafsi nimefurahi, nimefurahi sana, na mimi nitamsapoti, nategemea kumsapoti kwa sababu sikutegemea kwamba kuna siku atakuja kuniambia kwamba mama, nategemea kujenga nyumba Kigamboni, lakini for the first time ameweza kuniambia kwamba yuko tayari na kaniambia kuanzia Februari anaanza hatua kwa hatua, na mimi nikiwa kama mama nitamsupport, lakini sio kwamba anataka kujenga. Mimi binafsi nimefurahi, nimefurahi sana, na mimi nitamsapoti, nategemea kumsapoti kwa sababu sikutegemea kwamba kuna siku atakuja kuniambia kwamba mama, nategemea kujenga nyumba Kigamboni, lakini for the first time ameweza kuniambia kwamba yuko tayari na kaniambia kuanzia Februari.
Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema, anasemaje? Anasema mbona kachelewa sana, alikuwa wapi? Kwa sababu kwamba sasa vipi, sasa bibi vipi, lakini ulisema kubwa hawezi. Mwingine akaja akasema kwamba mama yake na Wema Sepetu amenikumbusha ile video kwa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba ushauri wangu wachawi ni wengi sana mjini. Jamani, msitangaze haya mambo mitandaoni. Huyu akaja akasema hizo ni mipango tu mama. Kwa sababu kwamba alikuwa bado kujenga mpaka umri huo. Huyu akaja akasema hapo kachemka, kwa sababu hivi vitu sio vya kuweka mitandaoni. Kwa sababu kwamba du, Wema Sepetu hana nyumba. Kwa sababu kwamba Whozu ajiandae hela mabati. Huyu akaja akasema kwamba nyie kumbe miaka yote hiyo anaishi kwenye nyumba za kupanga. Huyu akaja akasema kwamba hela za Whozu na kaka yake hizo. Huyo mwingine akaja akasema kwa hiyo kumbe miaka yote hiyo hata kibanda hana. Kwa sababu kwamba da mpaka kujenga inakuwa ni habari kweli. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Wema huyu kwamba Wema huyu 2055 labda. Kwa sababu kwamba aibu hii aisee, nembo ya mabinti wa taifa nembo ya mabinti wa taifa tangu 2008 hadi leo hii kweli ndo anakuja kutangaza kwenye media kwamba ndo anaanza ujenzi. Kweli kazi zao haziwalipi namna hii. Yakaja akasema pia kwamba sio miaka yote hiyo, ama kweli aisee. Kwa sababu kwamba kuna watu watachunwa hapo. He he. Yakaja akasema kwamba hakujenga kipindi ni Wema, ajenga sasa hivi ameshaisha, anatoka mpaka na Whozu ambaye hana hata senti 5. Yakaja akasema hey, yani kuambiwa tu anataka kujenga ushaenda kwenye vyombo vya habari. Yakaja akasema vitabu vya dini vinasema fanya vitu kimya kimya, ndio maana anafanikiwa huyo. Kwa sababu kwamba sio vizuri kusema heri zako kabla hujafanya jambo, lakini ndo labda star pengine. Kwa sababu kwamba wanajifanya mastaa mitandaoni tu, kumbe hata chumba kimoja hana. Asante Mungu, mimi na nyumba yangu Swazi yenye vyumba vyangu vitatu. Ngine pia akaja akasema mama, ungemfichia siri hii Wema Sepetu, afanye kimya kimya, mje kutu surprise na mjengo wa hatari. Wachawi wengi jamani, hiyo hela asije aimwagilia moyo. Yakaja akasema mastaa mbona mna maisha magumu sana. Kwa hiyo Wema Sepetu toka mwaka 2012 hadi leo hajajenga. Yakaja akasema hata chumba kimoja chake hana.
Kwa sababu kwamba mimi hapo ndo napo choka jamani, Mungu wangu. Kwa sababu kwamba mimi ndo nachokaga kabisa. Yakaja akasema yani jamani mimi nikajua ana nyumba hata 5. Kwa sababu kwamba haya insha Allah. Kwa sababu kwamba sawa, ila akachelewa sana ise. Kwa sababu kwamba hela alizokula kipindi hicho chote cha umisi alikuwa tu bado hajajenga. Kwa sababu kwamba tatizo la Wema hawezi kufanya jambo kwa siri, alifichi likaisha. Kwa sababu kwamba Wema huyu huyu au yakaja akasema mnatangaza nini? Ndio maana wanarudisha nyuma. Ndio maana wanarudishwa nyuma. Mwage na siri jamani. Angetakiwa awe na kwamba anatakiwa awe na majumba, sio nyumba. Anasema tatizo lenu hamna siri, then wenye roho mbaya wanawafinyia chini kwa chini. Hamjifunzi tu nyie, sijui mkoje nyie. Kwa sababu kwamba kumbe sauti karithi kwa mama. Kwa sababu kwamba kumbe hana hata nyumba hivi. Sisi tunao comment ni matajiri eh? Yakaja akasema kwamba umri huo wote Wema Sepetu hana nyumba. Du, kweli unaweza kuwa star na usiwe na future ya kuona mbali. Anasema kwamba tujipongeze tuliojenga kabla ya miaka 35. Kwa sababu kwamba hivi mama anavyoelezea plani za mtoto wake ni kwamba hii dunia wanaishi malaika ama plani hazisemwi. Anaweza akawa ameshare kwa uzuri, lakini watu waliomzunguka Wema Sepetu wasipokee hilo kwa uzuri. Kwa sababu kwamba hiyo miaka yote jamani, kwa sababu kwamba watu wanafanyaga kimya kimya, lakini kama hivi sidhani kama inaweza ikawezekana. Nimekaa pale kwa sababu kwamba da mpaka kujenga nyumba inakuwa habari kweli. Mwingine akaja akasema kwamba kuna vitu vinachekesha, yani mtu kama Wema Sepetu hana nyumba hadi umri huu. Huyu alitakiwa amiliki nyumba kipindi ndiyo Miss Tanzania. Ni aibu kwa vijana kukosa maarifa ya kimaendeleo. Hadi mnapoona mmezeeka ndo mnataka kujenga. Mnamiliki vigari vya thamani, hamna pa kulala. Huyu akaja akasema kwa nini uongee mambo haya mitandaoni? Unataka wamroge asijenge hicho kibanda chake? Yakaja akasema kwamba wanajiita mastaa mitandaoni na kumbe hata chumba kimoja hana. Asante Mungu wangu, mimi na uswazi nina nyumba yangu ya vyumba vitatu. Kwa sababu kwamba hivi mimi nina dhambi jamani. Eti nimekumbuka ile sauti alivyokuwa akiongea mama kwa Mange Kimambi. Mama naye anapenda mishiko huyo. Huyu mwingine akaja akasema sio vizuri kusema heri zako kabla hujafanya jambo, lakini ndio ustaa pengine haya mambo. Ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapa chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.